Kibwagizo.
We Bakari. Ai.
Ai ai ai.
We brother. Hey, long time.
Long time. Siku nyingi.
Yaani naotea ama ni kitu ya kweli naona jamani, eh?
Ni mimi Kibwagizo. Ni mimi.
Muda mrefu kaka.
Siku mingi.
Ah, nisikuchoshe.
Ya shule.
Ya shule tutaongea mengi zaidi.
We, tangu enzi.
Mimi maisha ilinichapa tao nikasema nitaweza hivi si mwanake nitakufa jamani tao.
Eh.
Mimi maisha ya mjini.
Ai. Hata nikasema leo lazima nikuje nikutembele.
Karibu ndani, karibu ndani. Ah, usijali, maisha ya mjini ilinilemea ndugu yangu.
Asante, asante. Ai. Eh.
Nikasema
Eh.
Kuna mademu wengine wanakuanga wajali. Bora maisha isonge.
Alafu hao majamaa wanavaanga marungi zimeraruka raruka.
Ah, kiniwa na nibomi hadi siwezi date mtu anavaa rugged. Kasi official wacha tu ikae.
Sasa mwanaume akivaa kaa dem anaonekana mwili na miguu na venye wanakuanga na miguu poa, imejaa manywele nywele.
Aki. Ah, tupiga kombe.
Kwanza hiyo mwalimu aje nilipatana naye mjini siku moja.
alafu
Nikamsalimia, Mr. Kibeko, habari? Akaniambia hata nikumbuki. Hii tena naona mwaka zinaenda.
hizi naye napigana mpaka inaingia kwa chai yangu, ngoja nilete kichungi.
Anaitwa Kibwagizo.
Niambie ndugu yangu.
Siku rudie chakula kwa shule ndo siku sitawahi sahau ndugu yangu.
Siku gani hiyo?
Ile rudianga chakula kwa shule sitawahi sahau.
Wachana na hiyo, wachana na hiyo.
Sitawahi sahau. Ati Mr. Omaja akasema tuje kula. Na wewe nao ni nani?
Nakumbuka Umari akinitusi nikamwambia mwalimu, utaniona next.
Hizi zimeingia kwa chai vibaya.
Hizi wanasema hizi kiingia kwa chai ni kushiba.
Sasa mimi nikaamua tu nikuje kijijini. At least kama sio kama nitapata mrembo pandiki, at least nioe juu huko tena mjini huko.
Warembo Kibwagizo, warembo ni wengi lakini kupata mwenye mapenzi ya kweli ndo balaa.
Aje sasa lakini ndugu yangu.
Unless nikwambie mimi nimeishi huko mjini muda mrefu. Unless nikupeleke kuna bibi fulani anaitwa Amisha.
Amisha.
Amisha ni msichana mrembo anateka hisia za watu hapa wanaume kwanza.
Amisha. Hana madharau.
Amisha madharau kawaida wale warembo waseme sijui oh sikupendi, oh sikutaki au ni bambi. Hiyo lazima. Hiyo lazima lakini ninakwambia tutaenda pale umapproach mwenyewe.
Mimi mwenyewe mimi najiamini.
Unajua kitu ni poa, unapiga steps. Unaenda pale unakuta dem, unamwambia mimi nakupenda.
Step by step.
Na kusema kweli hakuna haja kudanganya. Japokuwa mimi ni mgeni hapa mjini, lakini mapenzi hayatambui mgeni ama mweusi, unaona? Yaani nakupenda. Hapo hapo sasa mstari kama mwanaume unajituma kama mwanaume.
Fanya hivi.
Haizi kataa.
Fanya hivi. Leo leo nipeleke hapo. Tumalize chai twende.
Leo ni Jumapili, ameenda kanisa. Sasa labda jioni. Labda jioni.
Na huku hakuna hata kazi pengine hata angalau fanye kibarua.
Atakuja jioni. Tutaenda jioni? Jioni sawa tutaenda. Na mbona kazi naye? Kazi kuna mahali naendaga asili huko chini kuna shamba ya beshte wangu ni mdozi fulani mdozi. Lakini kuna shamba anafanyaga shamba huko kwake, kazi ya shamba huko kwake, kulima nini, kazi za ng'ombe pia anazo, lakini kama leo ng'ombe zimepelekwa dip kufanyiwa nini dip inaitwa, unajua mimi masomo tena hapo, unajua nichapua na visana nini katoroka darasa, sikuwahi rudi tena.
Kuoshwa. Pengine
Sijui inaitwa maji, inaitwa water paddocking ama ndo nini?
Deep hiyo dawa tu. Si water paddocking.
Oh. Nimekumbuka paddocking ni ile sijui tethering ama oh, ndo vitu ka
Sasa wewe fanya hivi, wewe tumalize. Tuende, hata mimi niko tu sawa.
Turungi naye bure ndugu yangu. Ilinilemeanga tu. Mimi nimepita tu kwa ajili yako.
Lakini maisha nayo. Hey!
Turudishe tu, tunajua tuwezi mwaga juu ya sukari.
Umesema sasa tutapata?
Tutapata, tunaenda kuwasa saa hii.
Ai ai ai. Madema.
Ai. Ah, Kibwagizo mambo.
Amisha.
Siku mingi jo.
Vipi Fatuma?
Vipi?
Ya masiku.
Salama.
Poa.
Sasa tunaelekea job.
Mhm.
Huyu ni best yangu.
Oh, Bakari.
Anaitwa Bakari. Ametoka Nairobi juzi.
Mhm.
Nilikuwa nasoma, nilimwambia nilikuwa nasomaga.
Oh, hiyo ni
Wote wasomana na huyu. Mtoka Nairobi.
Sasa Bakari, these are my friend. Wenye tukiwa sekondari tulisoma na wao. Huyu nilisoma naye primary.
Oh, primary.
Nilisoma naye primary.
Oh.
So ukitaka kumuona utakuja tu kwangu pale kama kawaida.
Mhm. Oh. Nikuje nimuone.
Tunatembea, si unajua. Unaweza si ni vizuri kuja kuonana.
Oh, sawa.
Ama kuna shida?
Ah, kuna shida.
Sasa wapi lakini mnaelekeza wapi?
Tunafika fika pale tutarudi.
Hapa kwa Baba John.
Yeah, Misha huko na jina nzuri.
Tunaonaga hapo.
Eh.
Hapo ndo unaenda.
Amisha kwa jina nzuri. Hey. Amisha, siwavutie jamani.
Asante. Sasa ukiniambia navutia, nitakusaidia ya kazi gani?
Amisha, naweza kukuona kidogo tu. Nilikuwa nataka kukuona Amisha.
Hapana, hapana.
Tujuane at least nikupee.
Sasa nikuone uko na panga sikujui, si unaweza niua mimi
Ah, ni panga ya
Hapana, hii ni rafiki yangu, hii ni
niambia hapa uko na panga.
kazi Amisha jamani, ni
Ai, hapana,
rafiki yangu hii.
panga ya kazi.
hapana, sitaki.
Ni rafiki yangu Amisha.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Tujuane hata majina, nikwambie vile Nairobi iko.
Sitaki, sitaki, no. Nairobi?
By the way, ni
Eh.
Hapana.
mwimbaji mzuri huyu,
Mimi ni
Ah,
anaimba, anaweza
mwimbaji, mimi ni
hata
kukuimbia wimbo poa.
msanii.
akuimbie, hata akuimbie.
Mimi ni msanii.
Sasa aniimbie mwanaume mwenzake.
Atakuimbia.
Amisha, mimi ni msanii.
Ah, sitaki, jaribu.
Eh.
Tumeshafanya collab, ameniimbia
Jaribu mwingine. Mimi nataka mtu ako na pesa bana, utanipea nini?
Amisha, pesa. Hata tunaenda kibarua, tunaenda kibarua Amisha.
Utanipea nini? Aya, hapana, enda tu kibarua. Hiyo mimi ya kibarua itanitosha.
Eh, Amisha, usiwe hivyo. Nataka tujuane hata jina peke yake, hata tukue marafiki.
Ni hivyo ndo niko. Hapana, sitaki.
Marafiki peke yake Amisha.
Urafiki itanisaidia je? I want money. Nataka pesa. Ona shati yako venye inakaa.
Ah, Amisha, hii ni nguo ya kazi tu.
Hapana. You are wasting my time. We Kibwagizo, chukua rafiki yako muende.
Hii ni nguo ya kazi tu.
Mimi sitaki.
Ni nguo ya kazi tu Amisha.
Bakari.
Eh?
Tuishie, mtapatana siku nyingine tu, haina shida.
Hey. Hii wasichana wa huku jamani. Ah.
Lakini wakando huyu wasaidii anakuwa na kichwa ngumu.
Eh, eh. Eh, wasi wako na madharau sana.
Tunamjua huyu.
Wako na madharau kabisa.
Wa maringo, lakini naona Amisha mimi nitakuorganizia eh?
Ai. Eh. Eh. Amisha huyo.
Anakuambia stori za pesa pesa.
Eh, pesa pesa, nataka pesa pesa.
Hiyo tutapeleka chini, tutazika stori za pesa chini kwa mchanga.
Eh. Eh. Oh. Huko sure tutapata kazi kweli?
Eh, huyu ndo mdozi ananipeaga kazi.
Oh, atanipatia kwezi kazi hata mimi.
Kazi si unajua mimi nikiwa na wewe, si unajua mimi ananiaminiaga sana.
Eh. Manza kuwa na hofu.
Usikuwe na hofu. Sasa unajua mimi anajua kitu.
Eh, ni huyo? Oh.
Ngoja hapa apenduke atuangalie, lakini kitambo tuangalie ita take time, itabidi tumuendee.
Ai. Si munini tu hapo, muite tu.
Kuja.
Eh, mimi naogopa.
Ah, Kibwagizo. Ah, Kibwagizo.
Ndio mimi sasa nimerudi mdozi.
Ehe.
Huyu ni rafiki yangu anajiita Bakari.
Bakari.
Ndio.
Bakari tu.
Habari gani Bakari?
Salama sana.
Eh.
Sasa mdozi huyu Bakari tulisoma naye Nairobi.
Mm. Kabisa.
Tulisoma naye Nairobi, Seko.
Mm.
Akaenda shule nyingine. Alafu primary tulikuwa tunasoma pamoja naye. Ni yule kijana nilikuwa nakwambiaga tunaongea naye kwa simu, atakuja siku moja tufanye kazi naye hapa.
Kabisa.
Ndio.
Kabisa. Najua masomo ni kitu ya maana kwa hii maisha.
Ndio.
Ndio.
Eh, sasa Kibwagizo, juu unaona mmekuja wawili na kazi naona jana ulifanya mzuri. Sasa leo tu mtafagia fagia, mtatoa toa hizi mfyeke fyeke hizi mfagie toke. Naona kuanzia hapa tabu kuja nikuonyeshe Kibwagizo.
Oh, ya chini kama vile ulikuwa unaniambia juzi.
Eh, kama tu
Ulifanya
Ya chini
jana
hapa?
tu.
ulifanya, naona kama hivi.
Eh.
Eh, pale naona pale ulifanya fanya mzuri ile side pale.
Kama pale mpaka pale nikapiga mpaka pale.
Eh.
Mm.
Sasa leo ni hapa tu, nataka tu hapa leo ing'are vizuri.
Nifike tu kama ni yani sasa oh, venye ulikuwa unaelezea jana nipige ya chini tu peke yake.
Eh, najua
Mm.
Juu ya juu nilikuwa nishapiga.
hata nilime.
Mm.
Ehe.
Nataka tu mfyeke vizuri, ngoe ngoe, alafu kila kitu kitakuwa salama.
Ndio.
Sawa.
Sasa Kibwagizo, tabu niambie mnataka pesa ngapi sasa?
Niunganishe pamoja na jana ama?
Eh, utaunganisha pamoja na jana juu leo mko wawili.
Juu leo tuko wawili, jana si kama kawaida ilikuwa shilingi 400.
Eh. Eh.
Leo kama kazi ya leo tutakuwa kama 400 hivi kama kawaida nafanyia, sasa itakuwa 800.
Kibwagizo, unajua sasa jua imewaka sana. Hata ng'ombe wangu wengine wameanza kukonda konda hapa juu ya jua. Eh.
Ni jua imekuwa kali.
Eh, sasa Kibwagizo, juu umekuja wawili na sitaki rafiki yako arudi.
Mm.
Unaona tu mtaendelea kazi, nitawapea shilingi 700.
Mesa, haina 350 350.
Kwa sawa? Sawa, nyinyi muendelee na kazi.
Sawa.
Karibu sana Bakari.
Ah, asante
Asante, asante.
Sawa, acha mimi
mdogo.
Nashukuru.
nichunge chunge, mtatoa toa tu.
Haya.
Ah, nashukuru.
Ah, sawa, karibuni.
Sawa, tunaanzia wapi?
Nimekwambia kazi huwezi kosa.
Eh, hii mzee yako sawa, yako sawa.
Unajua ananielewaga, mimi anipea kazi eh.
Hilo ulifanya jana?
Hii nilifanya jana, nilichapa mpaka huko ile kona.
Tuanzie hapa. Mm. Pale.
Nikaenda kwanza nilisi kuanzia hapa, tunaanzia pale.
Mm. Pale ile.
So which man kuna kazi mahali tutaanzia, kuanzia pale tuchape mpaka hapo, tukimalizia na kona na tuende.
Eh. Sasa changamke basi ndio tutoke mapema before saa 7. Before saa 7 tutakuwa tumeenda.
Sasa unajua kwanza ile dem nataka nikupeleke kule dem.
Mimi unipeleke kwa msichana haki.
Eh, si ndio?
Huyu atafai pale nifanye kazi yote.
Sasa ni nyasi nataka itolewe.
Mm.
Unajua pata chini mtaro ya nyanya.
Eh, hapa.
Sasa tuende ile side nikuonyeshe eh.
Tusaidie wengine. Sawa.
Unajua bado hujui kazi.
Mimi nataka ikifika ya chini.
Kabisa. Ya chini kabisa.
Mimi nataka ikifika masaa unipeleke kwa msichana. Umesema unaishi pande gani?
Nani?
Amisha.
Amisha.
Mm.
Amisha si pale ndo tulikuwa tuna base tu makaa hapo.
Mm.
Si wa mbali huyo.
Ah, namtaka kabisa.
Huyo kuna na huyo brown huyo.
Eh, nani Fatuma?
Fatuma. Yaani ushampiga kambi na wewe.
Fatuma ako sawa lakini Amisha maji nao na wewe huyo msasa ni mrembo.
Unashika yani ni ile nyasi ukishika hivi.
Eh.
Unajua ni kweli ni mtu anakuja anapeleka amenintroduce pia.
Oh, unashika kabisa, unatoa paka ya chini, nakatia chini.
Anakuja. Eh.
Hii siku mbili tatu inakwambia nimeshika hii. Sasa kwa toka primary nilikuanga.
Unajua hii ni kazi ya mwanaume. Kazi nini haraka haraka na tutachani.
Mm. Eh. Sawa. Saba saa 7 tutoke. Twende tuoge.
Tuoge tung'are.
Bas.
Ulikuja na nguo gani kutoka Nairobi?
Niko wengine hata wengine initoshangi nitakupatia.
Longi kali.
Ae, rumba imetanda sauti za watu wakimitanga.
Kibwagizo. Kibwagizo.
Ya, oi.
Kuna miradi hapa.
Ah, poleni.
Kwani yuko wapi Kibwagizo?
Kibwagizo hayuko.
Tena ni huyu ndo tunampata.
Yuko.
Kibwagizo hayuko leo. Karibuni.
Kwani ndo unaosha vyombo?
Ah, pole.
Kalia masufuria hapa.
Ah, kalieni karibu karibu.
Ah.
Pole, nilikuwa nafanya usafi kidogo.
Kakalia tu hapo.
Karibu, na wakumbuka jina. Amisha Fatuma. Sio? Karibu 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 kiti. Karibu karibu. So Bakari nani ametoka sai?
Tukalie mitungi.
Eh? Hai, kiti kwetu ni nadra.
Sawa basi tunaweza kaa tu hata hapa.
Mkae tu mnaweza kalipa.
Tuko tu sawa.
Ama sawa, haina shida. Karibu, karibuni nyumbani. So nani ametoka tu saa hiki Kibwagizo. Amesema kuna chama anaenda lakini atarudi. So unaweza kalia tu hata hiki. Amisha. Ai. Mlikuwa mnamtakia pengine naweza wasaidia.
Kwa nataka aende kibarua ingine hapo, tumetumwa tumuite.
Kibarua.
Tuko chini.
Sasa venye hana simu ningempigia lakini leo kibarua ya leo.
Ya leo jioni.
Oh. Sasa Amisha, kabla tujaenda ilikuwa kama anaweza ongea na wewe.
Nilisema sitaki kuongea na wewe, una pesa.
Amisha, si ndio maana tunafanya kibarua, nitapata pesa.
Hapana, ai kibarua hiyo itanitosha. Enda utafute pesa, ukishapata utakuja kunitafuta.
Amisha, hufai kuangalia kibarua, hufai kuangalia mambo za pesa, angalia angalau mapenzi.
Mapenzi, utakula mapenzi?
Mapenzi ya dhati ya urafiki.
Hapana, sitaki mapenzi, nataka pesa.
Watu huanza chini, Amisha.
Sasa mimi na hiyo umaskini yangu nikuje kwako na umaskini yako, tutakaaje?
Usinichukulie vile unavyofikiria Amisha.
Hapana, hapana.
Pengine Mungu ametupangia mbele.
Sitaki, sikutaki na sikutaki, usikii?
Amisha, pia watu kuwe marafiki, watu huongea, watu hupeana muda angalau.
Hapana, sitaki. Fatu tujiende, sitaki.
Amisha, usiwe hivyo, si kuteseka.
Muda nini? Ya kuteseka? Sitaki, mimi nataka pesa.
Hebu twende, hebu
Hujui Mungu.
Nataka mtu ako na pesa
twende, hebu twende.
Fatuma, muongeleshe angalau.
anitoe huku kwa mashida.
Fatuma, muongeleshe angalau.
Aniongelesha niambie nini?
Angalau.
Sawa basi taongea naye.
Amisha, ufikirie hilo jambo lakini.
Hapana, weka hapo na umaskini yako.
Naomba ufikirie kabisa.
Hapana. Mimi hakuna.
Amisha, usiwe hivyo. Haujui Mungu ametupangia wapi. Jamani, mashallah.
Sasa
Poa.
Poa.
si mnipe kahaga. Sasa
Nakupea hug na sikujua.
Na unamhug tu.
si tunajuana, si ndio? Yes.
Mambo.
Hivi tu.
Ah, mimi ni holy girl,
Hapa ni kwako?
Poa.
siwezi hug.
Ya, hapa ni home kwangu.
Oh, eh.
Sasa
Poa.
naitwa Rashid.
Naitwa Amisha.
Ah, sawa. Unaitwaje?
Fatu.
Oh, sasa Fatu.
Poa.
Si unapendeza. Unapendeza.
Asante.
Si tunaweza enda kwangu natengeneza.
Ah, nipeleke mimi. Sana na huyu ni mshamba.
Mi nataka kumpeleka yeye. Si ndio tujuane vizuri.
Tunajuana kuhusu nini?
Mimi tu na wewe tujuane. Unajua huwezi jua mahali.
Sasa kama umeniambia jina yako, mimi nimekuambia yangu, tunajuana ni?
Enda, enda. Ona hii nyumba.
Nataka tujuane. Mimi nataka kuwa na mpenzi kama wewe.
Utajulia wapi? Ona hii nyumba. Mtu ako na pesa bana. Fatu.
Niko na pesa. Niko na pesa Fatu.
Unaniangusha. Uko na pesa, mimi nataka
Ona,
Pesa haijalishi.
hizo pesa.
ona, ona hii nyumba yote.
Pesa haijalishi.
Mimi nataka hizo pesa.
Sasa Fatu, mimi nilikuwa nataka hii pesa.
Pesa haijalishi.
Hakutaki, mimi nataka hizo pesa.
Kuja tuende, si ndio? Unajua mimi sasa nilikuwa nataka Fatu.
Unataka tu yeye hakutaki, yeye ni holi.
Si ndio? Ona, usikatae. Utaki hii mali yote na nina hii mali yote.
Yaani unaacha hivyo ndo unaacha pesa. Mimi nipe, yeye hataki.
Siongee na rafiki yako.
Mko tu sawa. Endeleeni tu.
Hapana.
Si inaonekana anakupenda.
Sasa
Mimi
Nipe hizo pesa,
mbona
sitaki.
mimi usinisumbue na mwenye hakutaki, nipe hizo pesa.
unanikataa? Unajua sasa
Mimi nataka mtu ako na pesa.
Unajua mimi nilikuwa na mtu.
Chukua namba yangu tutaongea. Niko na kila kitu, hebu niangalie. Kwani nini sina?
Ni sawa tu lakini acha nichukue namba yako.
Utanipigia. Umesema hapa ni kwako?
Sawa. Eh, hapa ni kwangu.
Uko na pesa.
Mwambie rafiki yako aache hivyo.
Sana na huyo. Muoni venye anakaa mshamba 1 2 3 600 40.
07. Okay. Sawa sawa. Ah, kwa heri basi.
Eh,
Usalimie, mwambie beshte yako.
namwambia poa.
Ah, asante.
Mwambie aje? Tutaweka kitu basi.
Acha nikutumia, nakutumia kwa simu sasa.
Yaani hii nyumba yote unitumie kwa M-Pesa.
Saa hii tu nakutumia.
Tuma mingi.
Sawa.
Hii nyumba yote usiniangu.
Sawa, yenye itakutosha mpaka na Fatu.
Haya yangu tu.
Yako tu.
Mingi.
Sawa, mwambie pia nataka namba yake.
Hakuna haja.
Lakini ako sawa.
Hiyo basi nimekupea.
Kuna
Nilinyesha kabisa. Hiyo nimechana kwa nyumba.
Sawa, asante.
Karibu.
Ah, Fatuma. Habari gani? Wanikumbuka?
Nakukumbuka.
Uliongea na mwenzako?
Yupi?
Yule rafiki yako.
Oh, niliongea naye Hamisha.
Alisemaje Hamisha?
Ah, Hamisha. Unajua yule ni msichana wa maisha ya juu, anataka pesa, anataka kupelekwa out.
Kabisa vile hata nilimuona.
Sasa yeye alisema hawezi.
Haizi nikubali yake.
Hata ilibidi ameniongelesha vibaya, nikaa namsisitizia mahali hataki.
Sasa nitafanyaje jamani? Na
Usijali kaka.
afu Fatuma, naomba nikuambie kitu moja.
Gani tena?
Mama kwa sijui kama nitakuwa nakuumiza, lakini mimi nilikuwa natafuta msichana atayenipenda. Sasa sijui kaa wewe unaweza. Haki, mimi nimekupenda pia. Hata kama mwenzako amekataa.
Du. Hiyo nayo itakuwa ni ngumu kidogo lakini
Ai, hapana haki, Fatuma, kuna vile nimekupenda.
Sawa basi. Pia mimi ulinipendeza tu, ni ile tu niliona umemchukua tu rafiki yangu.
Wow, shukrani. Ah, jamani, nasikia raha ndani ya roho wewe. Ulikuwa unaelekea hii njia?
Eh. Ah, tunaenda hivi.
Naweza kubebea?
Sawa.
Naweza kubebea? Naweza kubebea.
Nashukuru. Asante.
Sasa lakini nilikuwa nimekupenda. Unajua huyu anapenda pesa nini nini. Wachana na wewe.
Utaniua jamani.
Nimependwa.
Ah.
Nimependwa. Sasa nilikuwa nataka tu mwenye atanipenda, alafu nioe. Alafu tuishi tu na yeye. Kwa sababu unaona rafiki yako anapenda pesa. Sasa mimi kani mimi nakupenda tu. Wewe unipendea nini?
Si nilikupenda tu.
Unipenda tu venye niko.
Eh.
Lakini nashukuru umenipenda nikuwa venye niko, mimi ni maskini, sina pesa.
Mhm.
Umenipenda, mimi nashukuru tu, si kama mwenzako unaona. Tutaanza tu maisha polepole hivi, Mungu pengine atatubariki. Unaona huwezi jua.
Mm.
Kama aje? Kama aje? Mimi nafurahia. Umenipenda vile niko, nafurahia.
Alafu baby, leo hakuna nahisi njaa.
Utakula, utakula. Hapa hivi utakula chochote unataka. Nafurahia hapa hivi ndo Chichi's Kitchen. Hapo utakula kila kitu. Kuku mnajua huko kijijini hakuna hiyo, si ndio?
Nitakula kila kitu. Yes.
Hakuna.
Hey.
Lakini hapo utakula kitu.
Naiona mara moja kwa mwaka.
Mara moja kwa nitakuonyesha mengi. Ni maisha, Mungu atatubariki.
Mungu anabariki. Najua Mungu anabariki, si unajua baraka ni
Habari ya kazi? Iko mzima? Kila kitu iko shwari? Hapa mnaendelea vizuri? Huko tu tuko salama, nikakupigia simu nitakuja asubuhi lakini sikufika. Lakini ishafika sasa. Shukrani. Document, kila kitu iko sawa hapa. Uacha nikague kague. Haya.
Alafu baby,
Oh, kunradhi baby. Sorry, sikuwa nimekuambia haya. Unavyoangalia hii ni hoteli, hii ni baadhi ya hoteli yangu.
Nini?
Hii ni hoteli yangu.
Nilidhani wewe maskini tu una chochote.
Hapana. Nilikuwa nataka unipende jinsi nilivyo. Lakini sasa naomba ujue ukweli wangu.
Aka.
Hiki ni baadhi ya hoteli yangu.
Eti?
Ukiangalia hii ni hoteli yangu, kila kitu hapa. Nilikuja pale kijijini ndo nipate upendo wa kweli. Rafiki yako akanikataa kwa sababu nilikuwa na uchochole ya hali ya juu. Lakini ukanipenda vile nilivyo. Nashukuru. Na hii mali yote unayoona ni yangu na yako. Na bado nitazidi kukuonyesha mengi.
Kweli?
Usinione nilikuwa natembea na matambara. Pia gari ninalo.
Aka.
Nina majumba.
Hey, mwalimu wangu.
Nashukuru kwa kunipenda baby. Hivi ndo tutaishi. Sikuwa nataka unipende kwa sababu nilikuwa na pesa.
Hey. Na kweli?
Jinsi nyumbani. Mali yote unayoona ni yetu sasa wote, si yangu peke yangu.
Nyumbani na raha.
Kabisa, bila shaka.
Mungu amekujalia.
Bila shaka nitazidi kuonyesha mengi.
Okay.
Sasa hiki ndo masaa nilikuwa nataka niweke these signs. Ndo kuna delivery ambayo nilikuwa naletewa za chakula, ndo nilikuwa naweka sign pesa zitoke ziende kaleta chakula.
Si kazi mingi.
Eh?
Kazi unayo wewe.
Si kazi mingi, lakini unajua nimeweka manager wangu hapo hivyo, supervisor ndio anaangalia kila kitu.
Maisha.
Eh?
Ya juu kweli.
Nipende vile nilivyo. Alala.
Kweli.
Shukran, shukran. Naona kila kitu iko sawa. Hii risiti hii utapatiana pale ndo iletwe zile stock za masoda. Haya, shukran. Kazi nzuri kabisa. Uendelee hivyo hivyo. Tutaenda mbali bila shaka. Shukran. So, wacha atakuletea kuku. Ama unapenda nini? Nitakuletea, wacha atakuletea kuku. Okay.
Penzi letu nzito tena la thamani, tuwapoteze kwetu wasijue ramani. Ni busu hadharani, hadharani, waonyeshe mimi nani, mimi nani, wasije kuomba samahani, penzi langu kwako halizami, na kuita mabuba, usije nirubuni.
Oh mami, tulizibe hilo pengo na tujenge yetu malengo. Sheri nikuite jina gani itakalokufa, itakalokufa. Oh mama, lako penzi moto moto yanichoma, tusijetiwa lawama. Nakupa pendo la mama, mama, mama. Wewe maua, chunga sana usije nyauka, ewe kidani cha uba, akidani cha uba. Nashukuru ulinipa nafasi na wengine kawanyima kibali. Hatuna mwendo kasi kama farasi, hatuna mwendo kasi kama farasi.